Kwa umesema kwa upande wa pale unaweza kulima pilipili hoho, sio?
Pilipili hoho.
Pilipili hoho. Unalima eka ngapi?
Kama eka 50.
Eka 50.
Eka 50.
Za pilipili hoho.
Za pilipili hoho.
Aha.
Sasa wale ambao ulio kuchukua mashamba yao sasa Ambao umekodi.
Ambao umekodi. Na shamba eka moja unasema unakodisha kwa shilingi ngapi?
Eka moja ni 200,000.
200,000.
200,000. Sasa uchukue eka 50. Sasa na shilingi ngapi?
Eka 50. Pesa nyingi sana.
Umeona eh? Na je, utakapolima eka moja inaweza kuletea shilingi ngapi? Kwa tunaangalia pale unaweza kuvuna kwenye eka 50 ukavuna kreti 1000.
1000. Mchumo mmoja huo.
Mchumo mmoja huo. Sasa je, mchumo mmoja kwa laki. Mfano kreti wananunua laki au kreti wananunua 50,000. Hujajua makadirio ya sokoni.
Mara nyingi wao inakuwa ni wenyewe wanafanya roba.
Kiroba kile.
Kiroba kimoja.
Sasa kile kiroba labda ni 50,000 au ni laki. Hujajua pale sokoni itakuwa bei gani. Bahati nzuri ukakuta ni laki na nusu au ni laki. Mara hiyo 1000 itakuwa shilingi ngapi?
Pesa nyingi sana.
Nyingi. Sasa huo ni mchumo mmoja bado huo unazistawisha. Pale muda sasa ukuja kushtuka. Umekuja kuchuma una kreti 2000.
Bana wewe.
Una kiroba 2000. Alafu sasa bado zingine zimemea. Zile kubwa kubwa ndio zinatakiwa zichumwe.
Ndogo unaziacha zile kunenepa.
Zile ndogo ziendelee kukua. Kwa hiyo wachumaji inatakiwa wawe makini sana, kwa sababu japo utawalipa hela yao ya dei, ila wawe makini sana kuangalia zilizokomaa na zile changa. Zile changa wanaziacha kwa sababu zitatumika na baadaye.
Changa wazituze. Kwa mfano baba umelima hoho umepata bilioni 2. Unafanyia nini moja kwa moja kwenye malengo yako?
Bilioni 2 pale mimi ningeongeza zao kwanza.
Maana ungeongeza kulima zaidi.
Ningeongeza kulima yani kama eka 200 Za zaidi.
Za zaidi.
Alafu ile hela itakayobaki ningefanya mjengo mkubwa sana kwenye biashara hiyo hapo hapo shambani.
Acha. Ungejenga shambani.
Hapo hapo shambani.
Lakini kumbuka hayo mashamba umekodi.
Nimekodi. Ila mimi ningeweka tu hazina.
Au ungenunua. Au ungenunua.
Hata ningenunua hata eka kama 10 inawezekana.
Aha.
Maana ile hela itakapokuwa imejibu vizuri. Hata nikiwapia bwana niuzieni hata eka 5 bwana.
Wanakuuzia.
Wananiuzia nawapa hela yao keshi.
Bana Nakubali.
Hizi hapa. Sasa pale kwenye eka 5 nafanya matusi pale. Nyumba kubwa la heshima la kulinda mmea.
Jamani.
Bado naongeza hela ya mkodisho. Kwa hiyo shamba litakuwa bado ziko na mimi.
Nakubali, nakubali, nakubali.
Wanalizika. Naambia bado mmea wangu sijamaliza na msimu wenyewe ndio unaona umeisha.
Nakubali, nakubali.
Mimi nilikodisha tu kwa mwaka huu mmoja, niwape hela zenu keshi na nimewalipa. Sasa naongeza nyingine tena, mnipe tena kwa mwaka mwingine. Wanasema haya baba. Naambia sasa niuzieni hata eka 5 basi. Je, itakuwa shilingi ngapi hizo eka 5? Waniambia bwana wewe kila eka moja tupatie milioni 2. Eka 5 Milioni 10.
Milioni 10.
Naambia bwana wewe nitatoa milioni 1 ofa yenu ya kunywa soda, milioni 10 hizi hapo.
Bana wewe. Unapa mpaka soda?
Na soda milioni 1.
Jamani.
Maana pale watachinja ng'ombe, watachinja mbuzi, watanunua sijui mchele, watapika wali nini, wataweka sherehe.
Watakula bata.
Naongezea na ofa nyingine nikiwaambia sasa asanteni sana, naomba niwajulishe hata na viongozi kwamba nimenunua eneo kwenu na mfanya utamaduni wangu wa kilimo cha kisasa. Kilimo hichi sio cha siri. Ni kila mwananchi anastahili kufanya biashara ya kilimo, kwa sababu biashara ya kilimo hakina makosa. Ila kama mtu utazingatia, kwa kweli hasara utaikimbia. Lazima utatokomeza umaskini tu.
Hautapata hasara, au sio?
Huwezi pata hasara.
Kwa hiyo kwenye wanaopata hasara kwenye kilimo wazingatie.
Ni kwamba wazingatie. Lakini kama ukizingatia madawa nini, mbolea, yani udongo mzuri unaweka, huwezi pata hasara mahali popote pale.
Ukizingatia. Hauwezi kupata hasara. Lazima upige.
Lazima upige, uchote hela. Upige hela, ila unachota hela. Unaona?
Bana.
Ukisema unapiga hela, hela inakimbia.